Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ayuha almuslimuna alkiram, istami'u wa tadabaru ma yaqulu subhanahu wa ta'ala fi mahkami tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Khutbatuna al-yawm tahta unwan dufu al-muslimin wa tusallitu al-a'da. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani kipenzi wa umma, mwalimu wa walimu aliyeletwa zama za mwisho kukamilisha risala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu, na yule ambaye atakayeshikamana na mafundisho aliyoyaleta kiongozi huyu atakuwa amefaulu hapa duniani na akhera, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama navyohusia nafsi yangu, tuendeleze ijtihadi za kutekeleza amri za Allah, kupigania hukumu za Allah, kusimamia maamrisho ya Allah, ili tuweze kuondoka katika maisha haya tukiwa tumepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, maelezo yetu ya leo katika khutba yatakuwa yamebebwa na unwani dhufu almuslimin wa tusallitu al-a'dai, unyonge wa Waislamu wa zama hizi, unyonge ambao unawapelekea Waislamu wa leo ikafikia hatua kwa unyonge huo waliokuwa nao wakaweza kunyanyaswa, wakaweza kudhalilishwa, wakaweza kunyimwa haki zao za msingi katika huu ulimwengu. Sababu yote hii ni nini? Ikiwa leo Muislamu ana kitabu kilichokamilika mafundisho ya Allah, anaye mwalimu anayemfafanulia mafundisho ya Allah, lakini unyonge huu unaopelekea Uislamu leo duniani unasababishwa na nini? Kabla sijatoa jibu hilo, tukumbushane ya kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu Shahrullahi Muharram, tumo ndani ya mwezi mtukufu, miongoni mwa miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitolea ripoti taarifa yao umuhimu na utukufu wa miezi hii, aposema katika sura ya 9 aya nambari 36, inna iddata shuhuri inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah, hisabu ya miezi ya miandamo ambayo inaokamilisha mwaka mzima ni miezi 12. Fi kitabillah, katika hukumu na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12, miezi miandamo ambayo ndio inasababisha ukapatikana mwaka mzima. Yauma khalaqa samawati wal arda, na miezi hii 12 ipatikana toka Allah subhanahu wa ta'ala muumba ulimwengu, inasomeka ni miezi 12. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, Allah subhanahu wa ta'ala sema arbaatun hurumun, ndani ya miezi hiyo 12 ipo miezi minne hurumun, imekatazwa vita Ndani ya miezi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha Waislamu wasiweze kuingia katika mapambano ya aina yoyote, aliposema kwamba dhalika dinu qayyim. Kufuata utaratibu huo ndio mfumo uliokuwa sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha, amezuia na ametukataza ndani ya miezi hii minne kupambana, kupigana. Ni miezi ya kufanya maandalizi. Miezi yenyewe ni ipi? Dhulqada au Dhulqida mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, na huu Muharram na mwingine Rajab. Hii ni miezi minne Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha na amekataza Waislamu kuingia katika mapambano. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Basi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba msijidhulumu nafsi zenu kwa kuhalalisha vita, mkaleta uchochezi, mkapanga mambo ya vita. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msihalalishe vita katika miezi hii, au mkaacha kujilinda adui akikupigeni, adui akikushambulieni. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ruhusa ya kujihami, kujitetea, lakini mkakaa kimya, mkanyamaza, mnashambuliwa, mnapigwa ndani ya miezi hii, mkakaa kimya, mtakuwa mjidhulumu nafsi zenu. Allah subhanahu wa ta'ala sema fala tadhlimu fihinna anfusakum, au mkaacha kujilinda adui kupigeni, inabidi mrudishe mapigo. Wakatilu mushrikina kafa kama yukatilunakum kafa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa taarifa huku ameharamisha tusipigane vita ndani ya miezi hii, lakini aya kumbe sema wakatilu mushrikina kafa kama yukatiluna kafa, na enyi waumini piganeni na washirikina bila kumbagua yoyote yule. Piganeni na washirikina bila kumbagua mshirikina yoyote yule, kama yukatiluna kafa, kama vile wanavyokupigeni nyinyi, hawachagui hawabagui kwamba huyu ni Muislamu au sunna wal jamaa, huyu ni sunna, huyu ni jamaa wa sunna, huyu ni kadhaa, huyu kadhaa. Wao madhali ni Muislamu, hawaangalii kwamba huyu ni madhhabu Imam Shafii, huyu ni Hanbali, huyu ni Abu Hanifa, huyu ni kadhaa. Wao hawaangalii hivyo, wanakupigeni wote kwa sababu mna kalbati tauhidi, mnampokesha Allah, mnamkubali Mtume Muhammad. Watukufu wa Islamu, katika mazingira kama haya, tunapenda kukumbusha kwamba tuko ndani ya mwezi Shahrullah Muharram. Allah ametuzuia tusiingie katika mapambano. Kwa nini unyonge tulikuwa nayo huu inafikia mpaka hatua ya kunyanyaswa, inafikia hatua ya kuteswa, inafikia hatua ya kudhalilishwa? Ni kwa nini? Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Hashr sura ya 59 aya nambari 13 mpaka 14, Allah anaeleza hali yetu sisi mbele ya maadui tulivyo, hali yetu sisi waumini wa Kiislamu, vile maadui wanavyotuangalia. Allah anatupa taarifa hiyo kwa kuambia kwamba la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, hakika nyinyi ni kitisho zaidi fi sudurihim, katika vifua vya maadui wenu mnatisha zaidi.
Wanakuogopeni zaidi min Allah kuliko wanavyomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Taarifa hii Allah subhanahu wa ta'ala anatupa namna maadui zetu wanavyotuangalia sisi. La antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Hali hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza biannahum, kwa sababu wao hao maadui wenu Waislamu la yafqahun, hawajui ukweli wa imani ilivyo, hawajui ukweli wa imani ilivyo, hawaifahamu imani ilivyo. Kwa muumini anasimama kupigania dini yake, kumtetea Allah, kutetea mafundisho ya Mtume Muhammad, wao hawafahamu hilo. Sasa huu unyonge wa vipi? Huu unyonge kwa kweli wa vipi? Na hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atuambia ndani ya Qur'ani, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, ni nani mkweli zaidi wa maelezo ya kufafanua na kuweka wazi majambo zaidi ya maneno ya Allah? Ni nani atakayetokea? La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Je, huu tisho tunao Waislamu? Hii haya kuelezea Allah subhanahu wa ta'ala duniani Waislamu tunao, tukiangalia katika hali zetu ya maisha yetu, utisho huu tunao. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafeli wapi? An Thawbani radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, nipokelewa kutoka kwa sahaba Thawbani, Allah amwiye radhi, amepokea maelezo yaliyokuwa sahihi kutoka kwa kinywa taharifu cha mtume wetu Muhammad. Nini anasema mtume? Huu unyonge tuliokuwa nao, udhalili tuliokuwa nao, mtume wetu Muhammad atatoa jibu, si mimi. Mtume atuambia, yushiku antadaa alaikum lumam min kulli ufqin. Maneno ya Mtume Muhammad, karne ya saba anayozungumza, anazungumzia karne hii ya 25 ngapi? Karne ya saba anazungumzia sisi, yushiku antadaa alaikum lumam min kulli ufqi, naogopeni nyinyi Waislamu kuja kushambuliwa na mataifa mbalimbali katika kila kona, kila upande, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, watakushambulieni nyinyi. Maneno ya Rasuli Mtume wa Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Utaeleza, utaiona hapa sharafu na utukufu na hadhi na heshima ya Mtume Muhammad, kuambiwa kwamba yeye hatamki kwa utashi wa nafsi yake, anayetamka ameelekezwa na Allah. Yushiku antadaa alaikum lumam min kulli ufqin, na ogopeni nyinyi Waislamu kuja kushambuliwa na mataifa mbalimbali kutoka kila upande. Kama tadaa al-aklatu ila kasatiha, kama vile kinavyogombaniwa chakula katika sahani yake. Weangalie katika shughuli, watu ambao walikuwa chakula kinatengwa, watu ambao wanagombania kile chakula mpaka chengine wanamwaga, ndivyo ambao mtakuja kushambuliwa kama vile watu wanavyogombania chakula kinapowekwa kwenye sahani. Qila ya Rasulullah, famin qillati yaumaidhin. Mtume sasa akauliza na masahaba, masahaba kamuuliza haya, famin qillati yaumaidhin ya Rasulullah, tutashambuliwa kutokana na uchache wetu siku hizo. Makipindi kile Waislamu walikuwa ni wachache, Waislamu hawakuwa wengi.
Taarifa hii inatoa Mtume kwamba mtashambuliwa, maswahaba watakupelekea kuangalia wamkoa ni wachache, tutashambuliwa siku hizo kwa sababu ya uchache wetu huu. Mtume akasema la, hapana, wakati huo mtakuwa wengi. Safirisha akili yako Muislamu, wakati huo mtakuwa wengi. Leo hatunao maswahaba. Mtume anawapa taarifa maswahaba, wakati huo mtakuwa wengi, mtakuwa wengi. Na kipindi kile wako wachache waliweza kupambana na wakashinda maadui. Kam min fiatin qalila ghalabat fiatan kathira biidhnillah, makundi mengi machache yaliingia katika mapambano yenye imani thabiti yaliweza kushinda makundi makubwa wenye silaha nzito, lakini walikuwa ni wachache na silaha zao ni chache. Lakini nyinyi kipindi hicho mtakuwa wengi. Walakinakum ghuthau ka ghuthai sayr. Mtume Muhammad sasama akawaambia, walakinakum, lakini nyinyi, khitabu ambayo maswahaba, lakini tunaambiwa sisi, walakinakum, lakini nyinyi kipindi hicho mtakuwa ni wengi, ghuthau ka ghuthai sayri, mtakuwa wengi, lakini wingi wenu, ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, unyonge wetu, atuambia Mtume Muhammad. Mwisho hadithi hii tupata, walakinakum, lakini nyinyi, ghuthaun, mtakuwa ni wengi, mtakuwa wengi, wingi wa povu, kaghuthaa sairi, ni kama vile mapovu ya maji yatirikayo. Mtakuwa ni wengi, lakini wingi wenu kama mapovu. Haya Mtume anazungumza wakati ule. Safisha akili yako Muislamu, safisha akili yako Muislamu. Anawapa taarifa hii leo. Unyonge tuliokuwa nao ni wa vipi Waislamu? Waislamu tuko wengi, matajiri wa Kiislamu wako wengi. Iko wapi hospitali ya rufaa ya Kiislamu yenye maadili ya Kiislamu inafuata taratibu za tiba za Mtume Muhammad? Wakina mama wakatibiwa kwa utaratibu ule ambao umeelekezwa na Mtume Muhammad. Ifikie hatua wakina mama wanazalishwa na madaktari wanawake. Hiyo utaratibu, hospitali hiyo iko wapi? Matajiri wengi, Waislamu tu wengi, wake zetu wanadhalilishwa hospitali, wanafunguliwa na wanaume, mama zetu, dada zetu. Waislamu tu wengi, matajiri wengi, matajiri ya kudhamini mipira, matajiri ya kudhamini demokrasia. Walakinakum ghuthau kaghuthai sayr yuj'alu wahnu fi qulubikum, mtavikwa unyonge na woga katika mioyo yenu. Ndio leo amefikia hatua hiyo, Muislamu kuzungumzia haki, Muislamu kuzungumzia Uislamu mbele ya adui yake, hofu imemjaa. Wakati hofu sio sifa ya muumini. Allah ndiye anasema khala fi qulubihim ruba, Allah amejaza hofu na woga ndani ya nyoyo za maadui yenu. Leo vipi sisi tumekuwa ni wanyonge? Vipi tumekuwa na hofu? Tunashindwa kunadi Uislamu wetu, tunashindwa kunadi sala za Bwana Mtume Muhammad. Yuj'al wahnu fi qulubikum, Mtume anazungumzia haya, mtavikwa unyonge na woga katika mioyo yenu. Wayunzau rubu min qulubi aduwikum, alafu kinachofuata zitaondoka hofu na kuogopeeni nyinyi katika nyoyo za maadui yenu. Hatuna utisho kwa maneno ya Mtume Muhammad. Asimame Muislamu pale na asimame pale asiyekuwa Muislamu. Wewe Muislamu ataingia hofu kama vile hayuko katika haki, kama vile hayuko katika haki, kama vile hana dini ya kweli, hana kitabu kimekamilisha maisha yake, hana mtume wa kweli, anaingia katika haya. Ni maneno ya Mtume Muhammad. Wayunzau rubu Min khurubi aduwikum, na zitaondoka hofu za kuogopeni katika mioyo ya maadui zenu. Allah ataondoa hofu kwa maadui zetu, na ndio hivi tunavyoona tunavyoshambuliwa. Limadha ya Rasulullah? Hapa Mtume anatupa majibu. Huu unyonge tuliokuwa nao, huu unyonge tuliokuwa nao, anatuambia lihubbikum dunia, kwa sababu sisi mapenzi yetu zaidi yamezama katika kuipenda dunia, maisha ya dunia, harakati za dunia. Ndio mambo ambayo tulikuwa tunakwenda nayo hayo. Angalia hali ilivyokuwa, lihubbikum dunia, kwa sababu ya kupenda maisha ya dunia. Leo mtu hayuko tayari kuwa chawa katika Uislamu, kuunadi Uislamu, kuelezea harakati za Kiislamu. Akizungumza wewe uhalisia wake, ataambia ameanza huyu. Haya mambo ya Uislamu, Uislamu ya nini haya? Basi tumejipumzikia hapa. Lihubikum dunia, unyonge tuliokuwa nao ni kwa sababu tumependa maisha sana ya dunia. Wakarihatikum mauta, na sababu nyingine mnachukia kufa. Hakuna anayependa kufa. Kama kule Khalid bin Walid alikuwa akienda katika kupambana na maadui wa Kiislamu, anawaambia watu wengine, nahnu qaum yuhibbuna almauta kama tuhibuna alhaya, mimi na watu barabara madhubuti, mimi na watu barabara madhubuti. Watu hawa waliokutana nao katika vita hivi wanapenda kufa mno kama vile nyinyi mnapenda maisha, mnavyopenda wewe uhai. Hii sifa ya kupenda dunia si ya muumini, si ya muumini aliyemkubali Allah, aliyemkubali Mtume Muhammad. Sifa ya kupenda maisha ya dunia akaacha Uislamu unachafuliwa, akaacha mafundisho ya Kiislamu hayatekelezi, kama alivyosema Khalifa wa pili Sayyidina Umar bin Khattab katika hadithi yake hii asema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islami, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islami, sisi ni watu barabara, sisi Waislamu ni watu madhubuti, ni watu imara, ni watu ngangari. A'azzana Allahu bil islami, ametupa heshima, ametupa utukufu, ametupa ushindi Allah bil islami, kwa sababu ya kusimamia Uislamu, maelekezo ya ndani ya Uislamu tukayasimamia hayo. Aazana Allah. Sisi utukufu wetu unapatikana wapi? Leo Muislamu anataka apate utukufu katika demokrasia. Hakuna utukufu, hakuna ushindi, hakuna heshima katika mfumo wa demokrasia kwa muumini wa Kiislamu, madhara ya Qur'an na kufundisha Mtume Muhammad. Muislamu akaekuwa katika demokrasia kwa dharura, lakini asifikie ndani ya maisha yake kwamba demokrasia itampa heshima, itampa haki, itampa ushindi. Demokrasia ni mfumo wa kafiri. Aazana Allahu bilislami fa idha taghaina liizzata bighairihi adallana Allah. Ibn Khattabi radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar ibn Khattabi asema fa idha taghaina al-izza, tunapotafuta utukufu, tunapotafuta ushindi, tunapata ni kama heshima, kinyume cha Uislamu, kuangalia Uislamu unaelekeza nini, tukatafuta utukufu, heshima na cheo katika utaratibu mwingine, katika mfumo wa demokrasia, katika mfumo wa vyama vyetu, katika mfumo wa mipira yetu. Adallana Allah, Allah atakudhalilisha. Na hili ndio lilipo safisha pia kwa Muislamu. Angalia Muislamu ambaye ana tauhidi akaingia katika mimbari isiyokuwa mimbari ya Mtume Muhammad, akaingia katika mimbari ya siasa akasimama. Baada ya pale anakuwa ni dhalila sauli katika ulimwengu. Nini? Adallana Allah.
Labda tutakuvuruga Uislamu kule, usema ila hapana. Lakini usiwe kama na makusudi yako kwamba demokrasia itanipa utukufu, itanipa heshima, itanipa ushindi. Hakuna ile sahau Uislamu. Azana Allahu bilislam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii inapatikana katika Sahihi Jami nambari 88183. Karejea katika kitabu Sahihi Jami, hadithi hii utaikuta na haina mushkil. Sisi wingi wetu ni wingi wa povu, wingi wetu ni wingi wa povu. Hapa majuzi Kawe, msiba tuko nao, msiba tuko nao Waislamu. Ukiangalia wengi wa ni Waislamu. Kuna mmoja akasimama kwenda kusoma dua, asema yeye kwa niaba ya Waislamu wa Dar es Salaam anawakilisha Al-Fatiha. Inna lillah, tamchezea Allah, tamchezea Allah, tamchezea Allah kwa niaba ya Waislamu na wa Dar es Salaam na wakilisha Al-Fatiha, anasema hamdu. Kwenye mkutano gani ule? Mkutano wa Mwamposa. Yuhibbukum dunia. Hali tufikia hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ushindi. Wallahu yaqulu biqawlihi yahtadi muhtadun. Wa yaqulu al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'il alim fa idha qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyun wa antum fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Watukufu wa Islam, tuko katika zoezi letu, ibada yetu adhimu ya kuimarisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijumaa hii ya leo ndani ya mwezi wa Muharram, katika mwezi hii ndio Muharram unaondoka hiyo dakika 15 tumekushagawa na mambo ambayo yanafanyika ndani ya mwezi hii, malipo yake yalikuwa ni mara mbili maradufu, na vile vile madhambi yaliyofanyika katika miezi hii madhambi yake yalikuwa ni makubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha, tuambia kwamba ha antum haula, anatuambia angalieni nyinyi mnaitwa, ha antum haula tud'auna, angalieni nyinyi waumini. Allah anavyotupenda, anatubembeleza. Ya kubembeleza hao wako wapi? Wameishia katika demokrasia, wameishia katika mapenzi ya mipira. Leo Muislamu na Muislamu hawazungumzi sababu ya mapenzi ya timu zao, hawasaidiani sababu ya mapenzi ya timu zao. Allah katika aya hii anatulingania sema hii, nyinyi mnaitwa mtumie katika njia ya Allah Mwenyezi Mungu aliyoamrisha. Allah anatuamrisha tutoe katika dini yake, na swala hili alifanya swala kubwa sana, na malipo yake haya mtu hatoyaona. Na kama mtu anataka ayaone malipo haya aliyotoa sadaka yake, amwambie tu hawa ni baada ya swala hii naomba uniue hii 100,000 yangu hii nataka nione malipo yake. Awe tuomboe roho yako atakuonyesha, lakini bado una survive hivi, bado unapumua, hutoyaona malipo haya mpaka ufe. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoa maelekezo hayo atambia, angalieni nyinyi mnaitwa mtumie mtoe katika njia ya Allah. Faminkum man yabkhal, wapo miongoni mwenu ninyi wafanya bakhili.
Allah ndiye anazungumza, yahulu baina mali wa kalbihi, yule ambaye ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ajua hii laki yangu niliyokuwa nayo si sehemu ya matumizi yangu ya nyumbani. Mkopeshe Allah na mwambie Allah, natoa hii laki yako kwa ajili ya nyumba yako hii, Allah nakupa hii, wewe najua utanirejeshea. Na sadaka haipunguzi mali. Tutaizungumza kwa nini sadaka haipunguzi mali kwa maneno ya Mtume Muhammad, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an amir mu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa an amir mu'minina sayyidina Umar ibn Khattab wa an amir mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa an amir mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخوان المسلمين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا ولوالدينا ولكافة أموات المسلمين والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.